Na mahakama ya Mombasa imewanyima dhamana washukiwa watatu raia wa Uchina wanaokabiliwa na mashtaka matatu ya kuwapa hongo maafisa wa polisi wanaochunguza kesi ya uhalifu katika kituo cha reli ya kisasa mjini Mombasa. Hakimu Julius Nang'ea amewanyima dhamana kwa misingi kuwa sio raia wa humu nchini na huenda wakatorokea makwao kwa kuwa tayari mwajiri wao amewasimamisha kazi, na pia kwa vile hawana makazi maalum mbali na kituo hicho cha SGR Mombasa. Watatu wao Li Jin, Lin Zhu na Sun Zhu ambao ni wafanyikazi wa kampuni ya China Roads and Bridge Company walifikishwa mahakamani mapema wiki hii na kushtakiwa kwa makosa ya kumuonga Inspekta Andrew Warui na kikosi chake kwa shilingi 500,000 na shilingi 200,000 mtawalia mnamo tarehe 22 na 23 Novemba mwaka huu katika kituo cha SGR Mombasa. Watoto wao walikanusha mashtaka na kuiomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana, ombi ambalo lilipingwa vikali na upande wa mashtaka kwa misingi kwamba huenda wakatoroka na kukwepa makwao ama na kukwepa vikao vya mahakama. Washukiwa sasa watasalia katika gereza la Shimo la Tewa hadi tarehe 10 Disemba mwaka huu ambapo kesi yao itasikizwa.
Demonstrated compelling reasons for denial of bond herein, the required legal standard, and consequently, the court rejects the defense application for release of all the accused persons on bond or bail.